Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana tuweza kukupatia taarifa kwamba Mange Kimambi pamoja na Alikiba ndo walikuwa wamemake headline sana baada ya Mange Kimambi kusema kwamba alimuomba Alikiba Dudula Yuyu, lakini Alikiba akawa amekataa na akaenda kumpa Diva, ambapo Mange Kimambi akamuita snitch kwamba unaenda nilikuomba Dudula Yuyu Alikiba ukaniona mimi sifai, ukaenda kumpa yule snitch Diva.
Yep. Sawa. Yep. Yeah. Okay.
Wakati kazi nafanya mimi, alafu unaenda kuwapatia mapenzi watu wengine, au sio?
Tam. Sawa sawa.
Sasa Alikiba bwana akamposti Mange Kimambi akicheza ile ngoma ya Ndombolo, alafu akaandika kwamba umenyoosha sana, thanks for your support.
Yeah. Okay. Sawa.
Unaona bwana, Alikiba ndo kitu ambacho alikifanya. Sasa watu wakaanza kusema kwamba da, kwa Alikiba umemposti Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kusema kwamba yeye bwana anaacha kukusupport kwa sababu anafanya kazi sana, alafu baadaye akikuomba mapenzi unaenda kuwapa watu wengine.
Unamkaushia.
Sasa Alikiba bwana baada ya kumposti Mange Kimambi alikuwa amelala.
Yeah.
Sasa Mange Kimambi alipokuja kuamka akakuta amepostiwa na Alikiba, amefurahia sana.
Ah. Hivi kumbe unaweza kuwa unaishi Insta story akafly.
Mwanzo alipostiwa kwenye Insta story akafurahia sana. Sasa amelala, ameamka, amekutwa amepostiwa kwenye akaunti yake kabisa
Manake yupo. Kwa
daima na milele.
sema na yenyewe unaweza ukaiondoa. Unaweza akafuta baada ya promotion ya ngoma imesha, akasema anafuta.
Lakini Mange Kimambi hiki ndo alichokuwa nakitaka.
Alichokuwa nakitaka ya, kwa sababu Insta story manake ni vitu vya masaa tu, masaa 24 inaondoka. Sasa hapo sasa hivi anaona fly imerudi. Kwa Mange Kimambi alikuwa anamuelewa sana mwamba, yani unajua kwa kujionyesha kama sio utani basi anampenda sana Alikiba, yani anatamani kuwa naye kimahusiano. Ah, hatari sana.
Sasa Mange Kimambi bwana baada ya kukuta amepostiwa na Alikiba akaja akaandika kwamba hivi kwamba the Iron Lady, kuna mtu loko labda anaitwa Iron Lady, rafiki yake au sio?
Ya huyu hapa yupo Marekani, ni mdada huyu mkubwa, ndio yule ambaye alimposti Hamisa kwenye baada ya kuwa amechukua ile clip ya nani, ilikuwa ni ya Rick Ross ile anatangaza kwa mara ya kwanza kabisa, akasema kwamba hadi Wamarekani wameweza kumuona, lakini nyinyi wa Tanzania, ni Mtanzania lakini anaishi Marekani.
Ni mdada. Okay.
Kwa hiyo yuko kule, ni mdada mkubwa sana, ni mdada.
Alimuongelea Hamisa,
Hamisa Mobetto kwamba Rick Ross kaweza kumposti, lakini nyinyi wa Tanzania hamuoni thamani ya mastaa wa Tanzania, mnakuwa mnawapa watu wa nje, maana yake alikuwa anatolewa kina Zari the Boss Lady nini kitu kama vile.
ameweza kuposta au ameweza kumpa ubalozi?
Ubalozi, afu si alimposti na Insta story Rick Ross pia, unaona, akasema amepostiwa na akapewa ubalozi, umeona.
Okay. Okay. Sasa huyu Iron Lady akatagiwa pale, alafu akasema kwamba hivi ulishindwa kunipigia simu kwenye private ukaniambia nimeingia kwenye historia ya chama na serikali, hivi unaniacha nilale hadi sasa hizi, ni raha, kwa raha gani nilizonazo zaidi ya kupostiwa na mfalme?
Okay. Mfalme King Kiba.
Anamwambia huyo rafiki yake kwamba hivi Iron Lady, hivi ulishindwa kunipigia simu privately
Okay. Ukaniambia
uniambie kwamba nimeingia kwenye historia ya chama na serikali?
mpya.
Anasema hivi unaniacha nilale hadi sasa hivi kwa raha gani nilizonazo?
Ndizo nazo.
Huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba jamani, nguvu zimeniishia kwa sababu ya kukesha na ndombolo for 2 days, ila sasa naachaje na huku mfalme ameniposti, ngoja nijikaze kidogo jamani. Kina Mr. Ligat pamoja na DMK Global, huyu jamaa mumlete, mnamleta lini Marekani? Anasema kuna kitu namdai, naona kama ameanza kunielewa safari hii, mleteni jamani kabla hajabadilisha mawazo.
Kwa sasa hivi akiwa bado wa moto moto hivi apeleke Marekani, huenda Mange Kimambi anaweza akafanikisha mchongo.
Akafanikisha mchongo wake.
Kwa hiyo ukishafanikisha inakuwaje? What next?
Sasa wanafanya mapenzi
Yaani si ndio hivyo, and then
mtoto.
jamani, hatari sana. Kwa maana yake anakuwa
Sasa baada ya Mange Kimambi kusema hivyo, Iron Lady hapa akaja akamwambia kwamba haupokei leo simu jamani, usije ukatuacha mataa ya Vegas, kwamba usije ukatuacha na mataa ya Vegas. Huyu hapa Mange Kimambi akaja akasema oh my God, oh my God, umenichekesha sana hiyo Vegas. Sasa kwamba njoo jifunze hadithi za Mtume. Sasa kwamba yani sijawahi kukungoja uamke kama leo. Kwa sababu kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu mitindo yote. Jamaa wako chapu.
Sana.
Hao wanatembea, hakuna mtu anayetembea kwenye Ambao anatembea kwenye peji za watu, huyu jamaa anaongoza.
Katika wafanyabiashara ambao wako serious.
Anaweza kuwa wa kwanza duniani. Yuko chap.
Umeweza kwamba hivyo jamaa nani ajue kufunga kamba za viatu? Sasa kwamba kuna watu wasipomuona huyu mshikaji wanamuulizia mzee wa kufunga kamba za viatu. Ana followers wa kutosha kuliko ndezi yoyote yule.
Watu wanaenjoy sana kumuona mshikaji, wakimuona mshikaji.
Wakimuona mshikaji watu wanaenjoy sana mzee wa kufunga kamba za viatu.
Okay.
Huyu mwingine sasa kwamba dada umepostiwa na Dudulai huyu kwamba umepostiwa na Dudulai huyu utapewa. Tushaongea naye Alikiba sasa hivi uko safi.
Kwa mambo yote ni burudani. Kwa maana yake jiandae, siku yoyote aweza kaja akakutunuku.
Kwa sasa kwamba leo mbona tutakoma? Kwa sasa kwamba dada wa taifa Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba King Kiba follow me. Umgia sasa kwamba dada Mange umenifurahisha sana. Nilikuwa najisemea dada Mange bado kalala, ngoja amke.
Maana kapostiwa na Alikiba. Leo lazima atatoa neno zito sana.
Umgia sasa kwamba kimeumana jamani, kuna kitu nakitafuta Mange, sio bure.
Sasa nimeshaambia anachokitaka kwa Alikiba ni nini. Kwa maana yake mkiona nani mke wa Alikiba, kwa hiyo anaona mara tena Mange tena kajitokeza katikati hapa.
Wanazidi kumpa majaribu mke wa Alikiba. Mara Diva nampa majaribu. Si tena Mange Kimambi tena kajitokeza tena anampa majaribu.
Tayari sana. Acha tuone kama siku nikiona akiwa na Alikiba ndo tutajua kwamba walishafanikisha mambo. Lakini anaweza kuwa pia wakawa wote, lakini mchongo kafeli. Alikiba akakataa, sema haiwezekani aseme na kuheshimu.
Kuolewa na mastaa ni kazi. Nitakiwa muolewe wana na sisi maloki.
Yo, sisi ambao
Na tuwape sisi hatuwapi mawazo.
tumeoa mastaa tuna changamoto sana.
Nani?
Hata mimi ambaye nina star ambao ya na naimba gospel.
Akumbe na shemeji yangu ni star.
Kwa hiyo nikawa mastaa ambao kiasi kwamba akisema kwamba naenda studio na kwa na wasiwasi na usiku na kwamba nataka niende studio. Sasa usiku kweli uhakika.
Nani huyo ndugu yangu?
Hiyo ni private code. Kwa hiyo maana yake ni code ambayo inatakiwa uifungue kwa pesa.
Sasa kwamba kimeumana jamani. Huyu mwingine anasema kwamba umetisha sana dada. Kwa sababu kwamba kumbe ulilala. Huyu mwingine anasema kwamba kazi imeanza. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi bwana. Huyu mwingine anasema kwamba hatimaye kakuposti. Kwa sababu kwamba King atakufuta kwamba anakufuta vizuri machozi ya uteuzi kwa kweli. Okay, kwamba King anakufuta vizuri machozi ya uteuzi kwa kweli. Baba Mange Kimambi pia alikuwa anatakiwa ateuliwe.
Alikuwa naomba naye kuteuliwa labda huenda.
Okay. Kwa sababu kwamba eti mtanifollow au ninywe sumu nife. Jamani acha.
Yuko moto. Na naona anazidi kupata tu followers mdogo mdogo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.